Mwenyezi Mungu Taala alipotuambia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Nilipoisoma aya hii sasa hivi ninapoisoma kumenijia maana ambayo kwamba sikuyafikiria wala sikuyapitia pahali popote, bal nimehisi kuwa hii aya ina maana makubwa kushinda tulivyozoea kuisoma na kuifahamu. Kwa sababu gani nasema hivi? Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna Allaha kana alaikum raqiba, baada ya kutuelezea kuhusu ndoa akituambia ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, muogopeni Mola ambao aloumba nyinyi, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, kisha baadaye akaumba pea mbili, yani mke na mume, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kutokamana na hizo pea mbili, mume na mke, kukapatikana rijalan wa nisaa, wanaume na wanawake. Kisha akarudi tena, mwanzo ameanza kutuambia tumuogope Mwenyezi Mungu, kisha akarudi tena wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Kumwogopa Mwenyezi Mungu kumekuja mara mbili, lakini pakutisha, pakutufanya sisi tuzingatie katika uzito wa aya hii ni pale aliposema Mola inna Allaha kana alaikum raqiba. Ametuamrisha tumuogope, lakini hapa mwisho tuisikie tafsiri yake yasema nini. Inna Allaha, kama tunavyofahamu, inna harfu tawkidi wa nasb, maana yake ni kutilia nguvu haya ninayozungumza. Inna, hakika, wazungu wasema indeed. Inna, hakika Allah, tena ametegua jina lake la Allah lenye utisho zaidi. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Mwenyezi Mungu hakika uwe kwenu nyinyi raqiba. Mumjua raqib nani? Ni observer, mwenye kuangalia. Ashawaonesha ndoa ni hii, na baada ya kuoana amewahusia kumwogopa Mwenyezi Mungu, kisha bado Mwenyezi Mungu hakuwaacha hivi hivi, asema bado mimi na observe, mimi nawaangalia, nawafuatilia, napeleleza, msidhanie kwa mimi niko mbali na ndoa yenu. Luqman, takwa mara ngapi imeregelewa? Mara mbili. Kisha baada ya takwa, yeye Mola mwenyewe amesimama aiangalia hii ndoa yako, wewe utakwenda nayo vipi? Ndio Mwenyezi Mungu akaita ndoa kuwa ni mithaq ghalidh, ni agreement iliyokuwa nzito sana. Wengine huona kuoa, kuoa tu, watu huoa na mimi la. Ndoa si kitu ambacho kwamba cha kufungamanisha wewe na mke peke yake, mkawa mtakuwa mkiingia chumbani mwafanya mnachotaka. Ndoa sio hii, ndio falsafa ya ndoa peke yake. Wala ndoa si kuwa tuoe tupate kuzaa, sio falsafa hii peke yake ndio ya ndoa, kuwa tuoe tuzae tu. Bal ndoa kwa mujibu wa aya hii tulioisoma sasa hivi ndio road map, waita road map, ndio njia ya kukupeleka wewe kwenye takwa. Ukiona wewe umeoa na bado humwogopi Mwenyezi Mungu, hiyo ndoa yako inao question mark, ina walakin. Ndoa ya kisawasawa ilofuata arkan na shurut zinazohitajika, lazima mwisho itakupeka katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika ndoa utajua hufai kuzungumza isipokuwa lile lenye kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa za mume kumtukana mke wake, hizo si ndoa alozitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa za mke kumtukana mume wake, hizo si ndoa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anazitaka. Ndoa ndiyo daula musaghara, dola ndogo. Leo sisi kwa nini tumekosa dola kubwa? Hebu jiulize swala, kwa nini sisi tumekosa dola kubwa? Ni kwa sababu bado hatujawa na dola ndogo. Pindi itakapokuwa ndoa ni daula ambayo kwamba muktamilatul arkan, imekamilika kila upande, majukumu, tabia njema, ucha Mungu, watoto wema, akhlaqi njema, mazingira mazuri, stara, haya, ubunifu, ilmu, basi hakikisha kuwa ndoa ikiwa itakuwa hivi, basi dola kubwa ya Kiislamu itasimama. Hakuna wakati ambao kwamba Ulimwengu wahitajia kuwa na ndoa njema, ndoa yenye matunda mema kama wakati huu, kwa sababu unapotoka nyumbani wapambana na mitihani mingi sana, matatizo mingi sana, uharibifu mingi sana. Zimekwenda kuna hizo LGBTQ siku hizi mpaka kuna na plus, kuna na ultra, yani mambo nje ya nyumba ni mabaya sana. Lakini ndugu yangu Lukman, tuamini kwa wewe hii aya ya kwanza niliyosoma katika Sura An-Nisa, kila sana wakati ipitie, ujue kuwa umeamrishwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe asimamia ndoa yako, aichunguza, aiangalia. Bila shaka mimi nakuamini kuwa waweza, naamini kuwa utafaulu, naamini kuwa ndoa yako hii itakuwa ni mfano kwa vijana wetu wote ambao kwamba watakao kuingia katika ndoa. Furaha zimetuenea sote tulohudhuria. Mambo mazuri ni haya, harusi kuitikia. Tawapa yetu pongezi, tawapa yetu pongezi, yazidi yenu mapenzi na kilo chema kizazi Mola tawajalia. Naomba msamaha kama nimerefusha maneno yangu, lakini ndio ujumbe muhimu nilikuwa napenda niufikishe katika harusi ya rafiki yangu, kipenzi changu, mwenzangu. Mwenyezi Mungu inshallah amwafikie katika kila la kheri. Familia mbili za bwana harusi na familia za bibi harusi, Mwenyezi Mungu inshallah azitangamanishe kwa kheri, washikane kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.